The number of people killed has risen to 16.
Naam, mtazamaji wa Mamboleo Online TV, leo tunajaribu kuangazia ni sababu zipi pengine ambazo zinapelekea wazimamoto wa nchini Marekani kushindwa kuzuia moto ambao unaendelea kule Los Angeles. Ilitokea wakati mbaya asubuhi ya Januari 7, upepo wenye dhoruba kali ulisababisha hasara kubwa uliokuwa unaelekea katika mitaa iliyopo kaskazini mwa Los Angeles. Kituo cha eneo hilo cha huduma ya hali ya anga ya Marekani USNWS kilichapisha tahadhari iliyokuwa na maneno mazito mwendo wa saa 4:30 asubuhi huko California. Na punde tu taarifa hiyo ilipotolewa, moto ukazuka katika mtaa wa Palisades jijini Los Angeles. Moto huo ulianza polepole na hatimaye kusambaa kwa kasi kutokana na upepo mkali, alisema Elia Gradian, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Red Zone Analytics ambayo inatengeneza vinyago vya kuangazia masuala ya moto wa nyikani kwa ajili ya kampuni ya bima. Hali hii ni mbaya sana.
I have to be there to protect my wife, my son, my kids, my mom, and I cannot even go and see them. I've been in the street for 3 days.
Moto huo ulilipuka na kufuatiwa na moto nyinginezo za nyikani katika maeneo ya karibu. Maelfu ya majumba ya makazi na mengineyo yameteketezwa hadi kusalia kuwa majivu. Eneo la Sunset Boulevard limesalia na magofu kufikia sasa. Moto unazidi kuteketeza mji wa Los Angeles, umesababisha vifo vya watu takriban 16. Mamlaka zimewaamuru takriban watu 180,000 kuondoka katika eneo hilo. Moto huu sasa umeorodheshwa kuwa mkasa uliosababisha uharibifu mkubwa katika historia ya Los Angeles, huku hasara ikikadiriwa kuwa ya thamani ya dola za Kimarekani bilioni 52 na 57, sawia na paundi milioni 42 na 46. Hadi sasa hatujui ni kwa nini moto ulianza. Hata hivyo, huenda chanzo ni kutokana na kimulimuli cha radi, mlingoti wa nyaya za umeme ulioanguka au hata kipande cha sigara kilichotupwa kabla hakijazima vizuri. Kuna uwezekano wa sababu nyingi za kuzuka kwa moto, ikiwemo kuwasha moto kimakusudi. Idadi kubwa ya mioto ya nyika husababishwa na binadamu. Lakini huku mamlaka za Los Angeles zikianza kukusanya taarifa na vitu muhimu kubaini chanzo halisi cha kuzuka kwa moto, kasi ya moto huo na jinsi inavyoteketeza eneo kubwa kwa haraka, nguvu inaambatana na jambo ambalo linafanyika kwa ukubwa zaidi. Katika kisa hiki, mkusanyiko wa sababu za kimazingira yaliyojitokeza kwa wakati mmoja yalifanyika kwa wakati mbaya sana. Mchanganyiko wa muda mrefu wa ukame uliochukua muda mrefu zaidi na mvua kubwa iliyoonyesha siku chache kabla ya mkasa huu kutokea, huku mgandamizo mkali uliotokana na kimbunga ukisukuma upepo mkali ambao unachangia moto kuwa mkubwa na kuteketeza mali kwa kiasi kikubwa.
12,000 structures believed damaged or destroyed, more than 60 square miles burned, more than 100,000 under evacuation orders. This as residents return to see their homes reduced to rubble.
Hapo mwanzoni upepo wa Santa Ana kama unavyotambuliwa ulikuwa mkali na ulipiga kutoka baharini kuingia ndani kwenye bara, na wakati huu ulikuwa unasafiri kwa kasi ya kilomita 126 kwa saa moja, hali iliyosukuma moto na kuufanya kuwa mkali zaidi. Katika hali iliyosababisha uharibifu mkubwa, upepo huo mkali uliwazuia baadhi ya wazimamoto wanaotumia ndege na helikopta kumwaga maji kutoka juu katika maeneo yaliyokuwa yanateketea. Bila ya usaidizi wa angani, hakutakuwa na uwezo wa kukabiliana na moto ipasavyo na kutakuwa na uwezekano mkubwa wa hasara kubwa katika baadhi ya maeneo, alisema Brigadier. Hali hiyo ilijitokeza wakati ambapo tunashuhudia mabadiliko ya tabia nchi yanayoongeza uwezekano wa moto wa nyika kuzuka kote duniani, lakini pia kufanya moto wa aina hiyo kuwa mkali na kusambaa kwa kiasi kikubwa. Moto huu ulikuwa mdogo, ila ghafla uligeuka kuwa mkubwa na kuwa mkali zaidi kiasi cha kutoweza kudhibitiwa kwa haraka. Huko California, hatari ya moto wa aina hii kukua kwa kasi na haraka sana imeongezeka kwa asilimia 25 kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi inayosababishwa na binadamu, kwa mujibu wa baadhi ya tafiti.